Mlango ama njia ambayo Mungu anatumia kuwasiliana nasi. Sasa kuna maswali mawili kwamba mimi nikiota ndoto ninasahau ama sioti ndoto kabisa. Nikupe tafsiri kutoka kwenye maana ya ndoto, maana yake huna mawasiliano na Mungu kupitia njia ya ndoto. Kwa sio jambo la kunyamaza na kuona iko sawa. Yaani umekata miongoni mwa milango ambayo Mungu anaitumia kusema na watu. Simaanishi Mungu hasemi na wewe kabisa, anaweza kawa anasema na wewe kwa njia nyingine. Lakini tunachotamani uone ya kwamba hata kupitia ndoto ni mlango. Kwa usinyamazie kimya na kuona ni sawa tu kwa sababu huoti ndoto ama unasahau. Ingia kwenye maombi, shughulika na hilo, muombe Mungu afungue milango kwa ajili ya kukupa connection kupitia mlango huo wa ndoto. Kuna wengine anasema nimekuwa nikikemea bila kuona matokeo. Sijajua kama na wewe ulinifuatilia vizuri. Nimesema hatukemei tukaacha kwa sababu hatuoni matokeo. Tunakemea mpaka tumesikia amani, amani. Kutua mzigo, kusikia kuachiliwa ndani ya moyo. Kwa usipoona hilo, na hata leo nimelirudia kwamba kuna watu kwenye kukemea, unaweza ukakemea siku moja, wengine siku mbili, wengine wiki, wengine mwezi, wengine mpaka mwaka. Usiache kufanya kwa sababu hujaona matokeo. Kwa mtaani wanasema atafutaye hachoki, ukiona amechoka ameshapata. Kwa umekemea mwezi mmoja huoni matokeo, maana yake endelea tena mpaka kule ndani usikie ishara inaonyesha kwamba sasa umekwisha kufanya. Kwa kunaweza kukawa na sababu mbili. Moja, kiwango cha uwekezaji wa nguvu zako hautoshi. Mbili, jambo hilo linahitaji ukuta wa saizi kubwa kuliko hiyo ulioifanya. Kwa ndo maana ni muhimu sana kuendelea kuwekeza, kukemea mpaka umesikia ndani kufunguliwa ama kusikia. Huyu mwingine nadhani huyu tutamtafuta. Nasema kila akipata mimba, akiota mimba inaharibika. Tafsiri yake ni nini? Nguvu unayoitumia kuwekeza wakati wa kuombea huo mchakato baada ya kuota haifanani na nguvu ya kimashambulizi. Kumbuka nilichosema, kukemea, kuvunja, kuharibu ni kuweka ukuta. Kwa tafsiri nyingine inawezekana ukuta unaoweka ni mdogo ukilinganisha na nguvu ya mashambulizi kwenye eneo la kwako. Kwa unapojua hiyo ni namna ambayo Mungu anasema na wewe, usifanye kwa namna ya kawaida, usifanye kwa mazoea, usifanye kama unavyofanya mahali pengine. Panahitaji kwenda kwa upana, kwa ukubwa, kwa kina zaidi, ili kuhakikisha kwamba kile ulichokiwekea ukuta hakipati mwanya wa kuingia na kupata nafasi ya uharibifu. Na kuna mwingine amesema anatapika vitu ambavyo haviishi, na hiyo hali imekuwa ikijirudia rudia. Kumbuka tulikotoka, kemea, vunja, haribu, hakikisha umesikia amani, lakini pia muulize Mungu hii maana yake ni nini, ili ujue unashughulikia nini, ili ujue hiyo ndoto imebeba ujumbe gani. Lakini kwa tafsiri nyingine, wekeza nguvu ya kutosha, maanisha kwenye hilo unaloliombea ili kuvuka. Kwa sababu kuendelea kuota maana yake hujaelewa kile cha kwanza. Sasa kuna wenzangu na mimi ambao tulifeli darasa la tatu imla, bado wanasema nimesema haraka haraka, nimesema usiandike kila kitu. Tumetaja maombi matano, nitarudia tena halafu tuingie kwenye maombi sasa. Unapoandika, ukiona spidi yako ya kuandika, usitake kuandika kila kitu, andika vile vitu vinavyokugusa. Ndivyo tunavyofundishwa kwenye kuchukua notes. Hatuandiki kila kitu. Ukiandika kila kitu lazima uwe na spidi kubwa, lakini kama spidi yako ni ndogo, andika vile vitu vya msingi katika vile vinavyotajwa. Kwa cha kwanza tumesema toba, kama kuna mambo mabaya uliombea. Kwa badala ya kuandika kila kitu, wewe andika toba kwa mambo mabaya. Una sentensi yenye maneno matatu tu. Kwa usiandike kila kitu wakati spidi ni ndogo. Kwa ombea toba kama kuna mambo mabaya uliota kisha yakatokea. Nimekupa mfano: kifo, magonjwa, ndoa kuvunjika, mimba kuharibika, kufukuzwa kazi na biashara kufa. Kwa hiyo ni mifano ambayo ukiona una cha kwako kiandike. Kama hivi sio vya kwako, basi huhitaji kuandika kila kitu. Jambo la pili, ombea lango la ndoto ili lipitishe vitu vya Mungu. Kwa hiyo ombea lango la ndoto. Umemaliza? Lango lako la ndoto lipitishe vya Mungu peke yake. Kwa hiyo achilia damu ya Yesu paka kwenye mimo ya hilo lango, Kutoka 12:13, ili adui asipate nafasi ya kupandikiza vya kwake.
Jambo la tatu, kemea, vunja, haribu mambo mabaya, magumu, mazito uliyowahi kuyaota. Tumezungumza kwenye ajenda namba 2 kwenye ule mtiririko. Kwa kemea, vunja, haribu yale mambo ambayo uliyoota ambayo hukuyachukulia hatua. Jambo la nne, ombea maeneo uliyowahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara. Maeneo uliyoota na mwili ukapata madhara. Fupi kihivyo. Sasa nimetaja mifano: maumivu, uvimbe, udhaifu na ulemavu na kadhalika. Jambo la mwisho, muombe Mungu akupe kifua kutunza siri. Kwa unaweza ukasema Mungu anipe kutunza siri. Umemaliza. Kwa usiandike vitu virefu afu nasema rudia rudia. Tunachukua muda wa wengine ambao wameshaandika. Kwa muombe Mungu akupe kifua cha kutunza siri ya mambo unayoyaomba, usiwe mwepesi wa kushirikisha, kuongea na kusema kila jambo. Oh yes. Ndio, tunaingia sasa kwenye maombi. Tunaingia sasa kwenye maombi na ninatamani Mungu anipe neema ya kuomba. Huo muda ulioko mbele yetu tupate kuomba. Wale watu walioota mambo mabaya yakatokea. Umeota mambo mabaya yakatokea, weka mkono wako wa kulia kifuani pako, alafu nifuatishe maombi haya. Mkono wa kulia kifuani pako, alafu nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba toba na rehema mahali popote nilipokukosea kwa njia ya ndoto, vile ulivyoniotesha nikashindwa kuvifanyia kazi na vikatokea. Ninaomba unirehemu. Uliniamini Baba, ukajua ninaweza kushughulika na hicho, lakini nikapuuzia. Sikufanya kwa kumaanisha, sikufanya kwa kiwango kinachostahili. Ninaomba toba na rehema. Na inawezekana kwa kunionyesha hivyo sikufanya kiwango kinachotakiwa. Mlango wa ndoto umefungwa, sioti tena ndoto. Nikiota ninasahau, nikiota sioti zile za kimbingu, ninaota nilizoziwaza mchana. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Baada ya hapo ninatamani nenda mwenyewe mbele za Bwana, toba na rehema katika jina la Yesu. Baba, tunajishikamanisha na wewe, tunaomba toba na rehema. Mungu, tunajua tumekukosea, tumetenda dhambi, hatujafanya itupasavyo. Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana ututakase, tunaomba Bwana utufinyange kwa upya. Wengine Mungu tuliota, uliamini tutalibeba hilo na ili liweze kufikia kiwango cha matokeo mema, na vile ambavyo havikupaswa kutokea vilipaswa visitokee, lakini adui ametupiga, ametutenda kwa hila, vimetokea. Tunaomba toba na rehema kwa damu na kwa jina la Yesu, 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 kwa damu na kwa jina la Yesu. Ninamimina hiyo damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo damu ya mwana kondoo. Lango la ndoto limeharibiwa, lango la ndoto limefedheheshwa, lango la ndoto halijafanyiwa kazi pasavyo, lango la ndoto tumelifanyia mzaha, lango la ndoto tumelifanyia mchezo, lango la ndoto hatujawa serious nalo. Mungu, umetamani kusema vingi na sisi, lakini sisi hatujawa tayari kusimama kwenye zamu na kwenye nafasi ulizotuitia. Tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Ulituamini kwa ukubwa, hatujafanya kiwango kinachostahili. Ulituotesha e Bwana. Yamkini kuna roho ya mauti ambayo tulipaswa kuizuia, lakini tumenyamaza kimya, adui ametutenda kwa hila. Kuna roho za magonjwa zimeshambulia na kuharibu ndugu zetu, ndoa kuvunjika, kuna mimba zimeharibika, kuna kufukuzwa kazini na uchumi kuharibika. Haya yote ulitutahadharisha ili tuweze kujua na kufanya yatupasayo. Hatukufanya hilo Bwana. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Endelea kuomba toba. Kama ndani yako unasikia huo mzigo na msukumo, mimina moyo wako, jiachilie mbele za Bwana, mimina moyo wako, endelea kuomba toba, jiachilie kwa moyo wa unyenyekevu, mwambie Bwana, tunaomba toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia uweza, mamlaka na nguvu zako katika jina la Yesu. Usinyamaze, endelea kuomba. Ukikamatwa kwenye kona ya toba, usihame kwenda eneo lingine. Maana yake Mungu ana kitu anachotaka kufanya na wewe kwenye hilo eneo.
Mimina moyo wako, achilia moyo wa toba. Ni kweli uliota vitu vingi vimeharibika, ni kweli umeota vitu vimetokea, ni kweli umeota vitu vimekuwa hivyo. Usinyamaze kimya, achilia moyo wako, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninaomba unifinyange, unikarabati, unitengeneze, unitengeneze kwa upya, ili niweze kukaa katika namna ambayo Bwana umekusudia. Lakini hicho kisije kikaondoa upako, kisije kikaondoa uwepo, kisije kikaharibu mawasiliano yako na Mungu, kisije kikamfanya Mungu ashindwe kukutumia kwenye kona hiyo. Na ndio maana ninatamani maanisha kwa toba, maanisha kwa toba, maanisha kwa toba. Ni mambo mengi Mungu amesema nasi kwenye familia zetu, amesema nasi kwenye kanisa letu, amesema nasi kwenye nchi yetu, amesema nasi kwenye nyanja na kona mbalimbali, na yametokea wakati Mungu alikwisha kuachilia huo ujumbe kwa ajili yetu. Mwambie Mungu ni rehemu. Alikusemesha kwa habari ya mkeo na mumeo, na amepita kwenye changamoto sawa na ulivyooteshwa. Mwambie Mungu ninaomba toba. Alikuotesha kwa habari ya watoto wako, alikuotesha kwa habari ya ndugu, alikuotesha kwa habari ya wazazi, imetokea hivyo hivyo. Mwambie Mungu ninaomba unirehemu, wakati mwingine nisimame kwenye zamu na nafasi, niyatende yanipasayo, niyatende yanipasayo. Niondolee roho ya uvivu, niondolee roho ya kupuuzia, niondolee roho ya kuona kawaida, niondolee roho za kila namna, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ajenda yetu ya pili ni kuombea lango la ndoto. Kumbuka hilo ni lango, hiyo ni njia, hiyo ni miundombinu ambayo Mungu anatumia kutusemesha. Mwambie Mungu, tunaomba lango hili lipitishe vya kwako. Adui amekuwa akipitisha hilo, amekuwa akitumia hilo kupitisha vya kwake. Amepitisha ubaya, amewafunga watu hawaolewi, amefunga watu hawaoi, amefunga matumbo ya watu yasizae, amefunga maisha ya watu yasifanikiwe kupitia lango la ndoto. Yale maagano aliyoyapitisha adui kupitia lango la ndoto tunayavunja, tunayaharibu, tunateketeza. Uliota unafunga harusi baharini, hujapata mtu aliye serious tena. Kila anayekuja anaondoka, hakuna anayekuja kwa kumaanisha. Uliota unanyonyesha, uliota umezaa, uliota unafanyiwa hivi, tumbo lako limefungwa, huoni tena mchakato wa mafanikio kwenye ajenda ya tumbo lako la uzazi. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaliwekea damu ya Yesu lango la ndoto. Kwenye mimo yake tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo. Vile vya adui visipate nafasi, vile vya adui visipate kibali, vile vya adui visipate namna yoyote. Tunazingira kwa damu na moto, tunaachilia uweza wa kimbingu ili neema yako Bwana iatamie lango la ndoto liwe salama. Lipitishe cha kwako, liachilie cha kwako, liachilie cha kwako, liachilie cha kwako. Adui atakapokuja akutane na moto ulao, akutane na nguvu za kimbingu katika jina la Yesu. Tunaombea ardhi ya mahali ambapo chumba cha mama na baba na kaka na dada huyu kipo, tunakomboa kile kitanda chake, tunakomboa hata kile chumba chake, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila eneo na kwenye kila kona. Tunaachilia uweza wa kimbingu, tunavunja na kuharibu kila kuta na kila ngome, tunaangamiza kila roho, ziachie katika jina la Yesu. Anapolala, anapoingia kwenye hicho chumba, Bwana kakutane na wingu la kwako na nguvu za kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mkwamo wowote tunaukemea na kuvunja katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunatuma damu ya Yesu na moto, tunatuma damu ya Yesu na moto, tunatuma damu ya Yesu na moto, tunatuma damu ya Yesu na moto. Tunalizingira hilo lango la ndoto, tunalizingira hilo lango la ndoto. Libebe vya Mungu peke yake, libebe meseji za kimbingu, libebe maana za kimbingu, libebe ndoto za kimbingu, libebe maono ya kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunajua ni lango ambalo Bwana limebeba cha kwako na kiko cha kwako ulichokikusudia, ndicho tunachotamani tukione kupitia mama, baba, kaka na dada huyu ambaye amepita kwenye huu msitu muda mrefu, hajavuka ng'ambo ya pili kuona kwamba hiyo ni njia ambayo Bwana unasema naye, na aweze kuona matokeo mema ya kila ambacho Mungu unamsemesha katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ajenda yetu ya tatu, kemea, vunja, haribu mambo mabaya na magumu mazito uliyowahi kuyaota halafu hukuyafanyia kazi. Kuna mambo mabaya uliwahi kuyaota, ni kweli haijatokea, lakini hukuyafanyia kazi.
Kumbuka, kukemea ni kuweka ukuta. Hebu nenda mbele za Bwana. Uliota kuna mtu amekufa, uliota kuna mtu amepata ajali, uliota kuna mimba imeharibika, uliota umefukuzwa kazi, uliota ndoa imevunjika, uliota mtoto amefukuzwa shule, uliota maendeleo ya mtoto hayako vizuri, uliota ndoto yoyote kwa mumeo na mkeo, uliota ubaya wowote, ni kweli haujatokea. Mungu amekupa muda. Vunja, kemea, haribu hicho ulichokiota katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Uliota kitu kigumu na kizito, kemea, vunja, haribu, teketeza. Uliota udhaifu, uliota mtu yuko theater, uliota mtu yuko leba, uliota mtu yuko leba halafu anatoka mtoto amefia leba. Kemea hiyo roho, vunja, teketeza, angamiza, haribu, vuruga kila kitu ambacho adui amekikusudia kupitia hilo lango la ndoto, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tumeota ndoto nyingi e Bwana, tumepuzia. Tumeota ndoto nyingi e Bwana, tukasema ni afadhali ni ndoto. Hapana, haipaswi kuwa ni afadhali, iwe ni namna ya kukushukuru kwamba Mungu umeingia kazini. Unalo jambo nataka kusema nasi, unalo jambo unalotaka kutushikamanisha nalo. Tunavunja, tunakemea, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza kila kilicho kibaya. Kiachie maisha yetu, kiachie biashara zetu, kiachie familia zetu, kiachie kila tunachokifanya, kazi zetu za mikono zikaachie katika jina la Yesu hicho kilichoshikilia. Vingine tuliota mikono imevunjika, mikono imebeba heshima, mikono imebeba wingi wa siku. Adui alifanya hilo kwa hila ili tusijue. Tunavunja na kung'oa, tunakemea na kuharibu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila ubaya tuliouota tunautenga na familia, tunautenga na kanisa, tunautenga na ndoa, tunautenga na uzao wetu, tunautenga na kila ambacho Bwana umetubariki kuwa nacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama uliomba, uliota hilo jambo eneo, halafu mwili wako ukapata madhara, kuna maumivu, kuna uvimbe, kuna udhaifu, kuna ulemavu wowote mahali ulipoota kwanza, kuna changamoto yoyote ambayo unaiona, weka mkono wako mahali hapo, mahali ambapo uliota ukaona hicho ulichokiota, halafu ukaona madhara yake kwenye mwili wako wa damu na nyama. Weka mkono wako mahali hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninamwamuru shetani na malaika zake na chochote alichokikusudia kibaya ambacho tunakiona dhahiri kwa macho ya damu na nyama, matokeo tumeyaona kwenye mwili, ninatuma damu ya Yesu na moto, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Uvimbe ninakuamuru toka, yeyuka kwa jina la Yesu. Maumivu ninakuamuru kwa jina la Yesu. Udhaifu wa namna zozote, ulemavu kwa jina na kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu na moto, ninaachilia damu ya Yesu na moto. Ni kweli inawezekana tulizembea, hatukufanya ipasayo, hatukufanya kwa kiwango ulichotamani, hatukufanya sawa na ulivyotamani tufanye, lakini Mungu wewe ni mwingi wa rehema. Ninaleta kila mahali palipo na udhaifu huu, mahali popote palipo na shida hii, mahali popote palipo na changamoto hii, tunakemea kwa jina la Yesu. Paachie, payeyuke, papone, maumivu haya yakakauke, yasiendelee kumtesa tena, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na moto, katika damu ya Yesu na moto, katika damu ya Yesu na moto. Ropokosikarapa kasakarapa, maumivu yoyote, madhaifu yoyote, uvimbe wowote na shida yoyote, tunaikemea kwa jina la Yesu. Iachie, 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 iachie kwa damu na moto, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Uliota umevalishwa pete na watu usiowajua, kidole chako cha pete kinauma wakati wote, ama unasikia ganzi, shika hicho kidole cha pete. Baba, katika jina la Yesu ninanyunyiza damu ya Yesu na moto kwenye hicho kidole cha pete. Adui, huna lengo zuri, umeleta vifungo kwenye ndoa yake, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka, achia, achia, achia. Ndio, kuna mapepo yanatoka saa hiyo. Ndio, kuna mtu anasikia kidole chake kinakufa ganzi. Ninanyunyiza damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Ninakemea, ninavunja na kuharibu kila kitu, kiachie kwenye hicho kidole. Hatima iliyobebwa na hicho kidole ninaikemea katika jina la Yesu. Kuna mmoja mkono wake wa kushoto unatetemeka saa hii, ninaachilia damu ya Yesu na moto. Ndio heshima na utajiri ninaurejesha Na adui kupitia lango la ndoto, ninavunja na kuharibu. Umeshambulia uchumi wake kupitia mkono wake wa kushoto. Kama damu ya Yesu ilimwagika mkono wa kushoto kwa kupigiliwa misumari, ina uwezo wa kukomboa, kutakasa, kutenda, kufinyanga na kukarabati kwa upya mkono huu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Aliota amenyolewa nywele, ninarejesha ufahamu na uelewa wake na hatima na kesho yake katika jina la Yesu. Waliota wako kule vijijini wakati wako mjini, maagano, madhabahu, mikataba yoyote inayoshikilia maisha yao kule kijijini, tunatuma damu ya Yesu, tunavunja, tunabomoa na kuangamiza, viachie maisha yao katika jina la Yesu. Anaota yuko madarasa ya chini wakati alishamaliza chuo. Mungu, tunavunja hiyo roho inayomkwamisha, inayomfanya aishi chini ya kiwango, anaingia kwenye mitihani amesahau kila kitu. Yesu, tunamsaibomudikasaka kwa damu yako na kwa jina la Yesu. Muimarishe, mpe kushinda kila mtihani ulioko mbele yake, akafanye vizuri kila jaribu analolipitia, akafanikiwe, akashinde ile roho ya uzinzi na uasherati, akashinde ile roho ya ulevi na namna yoyote ya kiu cha ubaya katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaachilia damu yako na uwezo wako. Mwombe Mungu akupe kifua sasa cha kutunza kile ambacho Mungu amekuonyesha. Usiwe mwepesi wa kushirikisha, wa kuongea, wa kusema kila kitu. Mwambie Mungu, ninaleta moyo wangu, fungua boksi litakalokuwa linatunza siri zako, ili vile unavyonishirikisha nijue namna ya kuweza kuvibeba. Sio kumshirikisha na kumwambia kila mtu, sio kusema na kumtangazia kila mtu. Ninavunja, ninabomoa, ninaharibu, ninateketeza kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Kama ulikuwa ni mwepesi wa kufanya hivyo, nenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Bwana, ni rehemu, nisamehe, nilikosea, nilikuwa ninadhani ni sawa, kumbe ninazitoa siri zako kwa watu ambao hawakukusudiwa kuweza kusikia, na wengine walinishauri vibaya, na wengine walinivunja moyo na kunikatisha tamaa, nikashindwa kusimama kwenye zamu yangu. Nirejeshe mabori kasaka, nirejeshe Bwana kile ulichokikusudia kupitia ndoto. Ninaomba kwa damu yako, ninaomba kwa uweza wako, ninaomba kwa mamlaka na kwa nguvu zako. Simama mwenyewe Bwana, jitukuze kwa viwango vya kimbingu, tuone mkono wako na neema yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ni wewe uliye Mungu wetu, ni wewe uliye msaada wetu, ni wewe uliye kimbilio letu, ni wewe uliye uponyaji wetu, ni wewe uliye yote katika yote. Tunaliachilia lango la ndoto yako. Mambo mengi ambayo watoto wako wameandika kwenye meseji, wengine wangetamani kupiga na simu. Wewe unayejua siri ya mahali wanapopita, wafunulie e Bwana, wapate kujua, wafungulie milango wapate kuelewa. Ninawatenga na kila uzito na ugumu wowote wanaopitia kwenye ndoto, wasije wakadhani kuna mtu ana uzoefu sana kwenye hilo. Wajue uko Mungu ambaye ndiye uliowaotesha na ndiye unayejua siri za kila jambo. Ninarejesha imani mahali walipokata tamaa, walipokuwa wanaona hawawezi, walipodhani ya kwamba haiwezekani. Ninaachilia uweza wako, ninaachilia neema yako, ninaachilia mamlaka na nguvu zako za kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Baba, tunakubariki. Asante kwa kutupa kipande hiki na neema hii. Tumekuwa na vipindi kadhaa kwa ajili ya somo hili, nami ninaligonga mihuri kwenye mioyo ya watu kwa damu ya Yesu, likazae matunda na matunda yakapate kukaa. Ondoa roho za uvivu, ondoa roho za kujilemaza, ondoa roho za kujidharau, ondoa roho za kujiona hawawezi. Ninaachilia roho ya ujasiri, uweza na ushindi, wajue ya kwamba inawezekana. Wale waliofika mahali wakachoka, wakadharau na kupuuzia, ninawatenga na hizo roho, ninaweka ndani yao kiu na shauku ya kutamani kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Ninajua shetani hajapenda na hajafurahishwa na hili, tunajifunika hata sisi e Bwana kwa damu ya Yesu. Adui hauna nafasi ya kulipiza kisasi na malipizi kwetu na kwa familia zetu, kwetu na kwa ndoa zetu, kwetu na kwa uzao wetu, kwetu na kwa kazi zetu za mikono. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Hauna nafasi wala kibali, na hautakuwa na lolote la kuweza kufanya juu ya maisha yetu, kwani damu ya Yesu iliyo moto itatuficha na kututunza. Tunaendelea kukiatamisha kipindi hiki mikononi mwako. Hatuachi kuomba kwa ajili ya dada Potina, tunamtaja chini ya nyua zako, chini ya madhabahu yako. Yesu mpiganie, Yesu mlinde, Yesu muhifadhi, Yesu muwezeshe katika kila hatua na katika kila kona. Saa zingine siri hizi zinavyofichuliwa, adui anasaga meno kwa ajili ya yeye kama mratibu wa kipindi hiki, ili kuweza kuachilia malipizi na visasi, iwe ni magonjwa, ajali, mauti.
Iwe ni misiba, mikosi, barana, nuksi, Mungu ninamtenga nazo katika jina la Yesu. Mfiche chini ya nyua zako, achilia e Bwana upako na uweza wako mpya, nguvu zako, roho ya neema na ujasiri ipite katikati yake. Tunaificha ndoa yake, tunauficha uzao wake, tunaificha na kazi yake, tunaficha na maono aliyo nayo. E Yesu, tembea pamoja naye. Ninawaleta watumishi wako wanaotumika kwenye madhabahu hii, e Bwana, usinyamaze, usiache, watunze, walinde, wapake mafuta mabichi, ili kila wanapokuja waachilie maono mapya, kila leo iwe mpya. Ninawaleta kwenye mwezi huu e Bwana, tulikasiko ropo kosakarapa. Umeenda pamoja nasi kwa mwezi huu wa 8, tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili na rehema zako. Tunaukaribia mwezi wa 9 ambao Bwana tutaenda kuanza muda si mrefu. Tunauachilia mikononi mwako, tunaudhabihu kwako katika jina la Yesu. Roho zozote mbaya, maagano, mashambulizi, mishale iliyokusudiwa, mashimo yaliyochimbwa kwa ajili yetu, roho borika sakarapa kasakarapa, mashimo na mitego na chochote ambacho adui amekikusudia mwezi wa 9, tunakivunja, tunakiharibu. Mwezi wa 9 tunakudhabihu mbele za Bwana. Tunajua mwezi wa 9 ni mwezi uliobeba hatima. Ndio maana e Bwana, mimba ikishafikia miezi 9, huyo mwanamke anahitaji kujifungua. Tupe neema ya kuzaa kila ambacho tumekibeba miezi 9. Tupe neema ya kuzalisha, tupe neema ya kuzaa vya mwilini na vya rohoni. Wale wanaohitaji watoto, e Bwana, fungua milango mwezi wa 9. Wale wanaokaribia kujifungua mwezi wa 9, wape kujifungua salama. Wale wanaohitaji kufungua biashara mwezi wa 9, fungua jambo jipya. Wale wanaohitaji huduma zikue mwezi wa 9, ukazalishe kitu kwa ajili yao. Mwezi wa 9, mwezi wa 9 tunautaja na kusema madhabahuni pako, tunakutenga na kila ubaya, tunakutenga na kila magano, tunakutenga na kila mashambulizi. Malango yako ya bebe cha Mungu, siku zako zote zibebe cha Mungu, wiki zako zote tunazitakasa na kuzikomboa, masaa na dakika zote zibebe cha kwako. Tunatoa e Bwana kila kitu madhabahuni pako, ratiba zetu ziongozwe na wewe. Nenda pamoja na sisi mwezi wa 9, lakini tunatamani mwezi wa 9 uwe ni mwezi wa maongezeko, uwe ni mwezi wa kuzaa, uwe ni mwezi wa kupokea, uwe ni mwezi wa mavuno, uwe ni mwezi wa kutendewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia vitu vilivyofichwa kwa ajili yetu, achilia vitu vilivyoko sirini kwa ajili yetu, milango iliyofungika muda mrefu ikaachilie baraka katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaombea e Bwana Upendo Media, tunaitaja kwenye madhabahu yako. Tunamtaja mkurugenzi na wasaidizi wake walioko chini yake, tunawatamisha chini ya nyua zako, ukafanye ukatende, waonekanie kwa viwango vya kimbingu, wauone mkono wako. Hatuachi kuomba kwa ajili ya dayosisi hii e Bwana. Tunamleta Askofu Alex Malasusa, tunamleta msaidizi na katibu mkuu, tunawataja kwenye madhabahu yako, tunawaleta wakuu wa majimbo, wachungaji, wainjilisti, parish weka, tunawaachilia mikononi mwako Yesu. Neema yako na uweza wako tembee pamoja nao. Tunawataja Wakristo na washarika mbalimbali, tunawachilia chini ya nyua zako kaonekane. Tunawataja e Bwana wa Kristo walio na madhehebu kadha wa kadha, kila mmoja kwa dhehebu lake, tunawaleta madhabahuni pako na viongozi wao wote. Yesu, tunawatamisha mikononi mwako. Hatuachi kuomba hata kwa wale wasiokuwa wa Kristo, ni ndugu zetu, marafiki zetu, nao Bwana tunawataja kwako. Jina lako na damu yako iwatamie, na uweza wako na neema yako ikawahudumie katika jina la Yesu. Lakini kipekee mno tunamwombea mtumishi wako e Bwana, mkuu wa kanisa mteule Dr. Alex Malasusa. Tunajua si jambo dogo, ni jukumu zito ambalo Mungu linahitaji neema yako, nasi tunamtaja kwenye madhabahu yako e Bwana. Amepewa dhamana hii kubwa. Mungu, ninajua si jambo rahisi, na hasa katika kipindi tulicho nacho. Ninamwachilia mikononi mwako Mungu, mfunike, mtunze, mlinde na kumpigania na kumtetea, mtenge mbali na wabaya, mfunike aingiapo na atokapo kwa damu yako, muongezee hekima na maarifa katika kumulika siko ropo kosaka, katika kujenga ufalme wako kwenye kanisa hili la Tanzania. Damu yako Yesu ikambatane pamoja naye. Tunamtenga na roho za ajali, tunamtenga na roho za mauti, tunamtenga na roho za mashambulizi na ubaya wowote. Mpe Bwana kwenda pamoja na wewe. Musa alisema, uso wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Anapoanza safari hii e Bwana ya kupokea kijiti kutoka kwa Askofu Shoo, e Mungu, nenda pamoja na yeye kwa upako mpya. Mwinulie watu watakao Omba kwa ajili yake, mfunike na kumficha kwa neema yako, upako wako ukatembee pamoja na yeye katika kipindi kizima. Ninajua atakabiliana na maamuzi magumu, mjalie kuwa na hekima zaidi ya Sulemani. Ninajua atakumbana na upinzani wa aina yoyote, simama upande wake e Bwana, yeye akanyamaze kimya. Ninajua si kila mmoja atakayekuwa upande wake. Mungu, ninatamani kwa damu yako hata wale watakaopinga wawe na hoja zitakazoleta mashiko kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya kanisa na taifa kwa ujumla. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunamwachilia mikononi mwako, mtunze, mlinde, hatuachi kumwombea e Bwana. Dr. Shoo kwenye madhabahu yako amefanya na kutumika kwa muda wake na kwa vipindi vyake. Anapoenda kupumzika sasa, mtunze, mlinde, mtenge kinyume na ubaya wa aina zozote, mashambulizi ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yake, visasi kwa ajili ya kila alichokifanya, tunamtenga mbali nacho katika jina la Yesu. Mfiche yeye na familia yake, tunamwombea na mke wake pia na watoto wake, mtunze, ulinde na ule mji wake katika jina la Yesu. Mpe kutulia na kupumzika salama mikononi mwako. Tunaendelea kuliombea nchi, kanisa lako la Tanzania, tunalifunika chini ya neema yako. Tunaitaja nchi ya Tanzania na viongozi wake wote, tunawataja wa Tanzania mahali popote na rasilimali zote na kazi na kila kinachofanyika, tunaviachilia mikononi mwako. Uliye Mungu mwema na mwaminifu, tunajiatamisha uweponi pako, tutunze na kutulinda katika jina la Yesu. Sifa na heshima zikurudie peke yako, uliye Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amini sasa kwamba umefaulu. Usiogope tena kukabiliana na ndoto. Kwa hiki ambacho umejifunza ni mtaji ambao unaweza ukakabiliana na aina yoyote ya ndoto. Ondoa hali ya kujiona huwezi. Mimi nataka nikwambie unaweza. Na ukishafanikiwa kwenye moja, hiyo itakutengenezea msingi mzuri sana. Kwa ng'ang'ana, hiyo utakayoanza kuiota kuanzia leo, ng'ang'ana na Mungu wako. Ukivuka, tumepata mwombaji ama tumepata mtumishi mwingine kwa ajili ya ufalme. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220.